Karibuni sana TBC. Tunaye Aquilinus Shiduki ambaye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano manispaa ya Kinondoni, karibu sana. Pamoja na Shedrack Mbonika ambaye ni afisa uwekezaji manispaa, karibu sana.
Asante sana.
Asante sana.
Tuanze kwanza kwa ndugu yetu wa mawasiliano hapo. Mawasiliano inaonekana kama kuna kona kona, hawajaelewa wafanya biashara, tatizo ni nini? Karibu.
Kimsingi kwanza naomba nichukue fursa hii kabla tujaingia kwenye mada husika, kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna anavyofungua fursa za uwekezaji katika nchi yetu na hususan katika manispaa ya Kinondoni. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwapongeza Mstahiki Meya na baraza la madiwani manispaa ya Kinondoni pamoja na mkurugenzi Bi Hanifa Suleiman Hamza.
Na haya, twende moja kwa moja kwenye mada.
Sasa kwenye mada ni kwamba hakujawa na kona kona yoyote katika upangishaji, process nzima ya upangishaji wa vibanda pale Mwenge. Kwa hiyo tumekwenda hatua kwa hatua. Tumetangaza kwamba sasa wananchi au wafanyabiashara wenye nia ya kupangisha kupanga katika ile eneo basi waweze kujisajili katika mfumo wa Tausi TAMISEMI, alafu baadaye muda utakapofika, nadhani kwenye tarehe 18 ataeleza afisa biashara uwekezaji, basi process ya mchakato wa kwanza kuomba kwa kutumia mnada mtandao mfumo, basi utaendelea na hatimaye
Mfumo. Taarifa zimewafikiaje hasa hawa ambao wanalalamika kwamba hawana taarifa au hawana elimu kuhusu mfumo huu?
labda nimkaribishe afisa biashara.
Tumalize kwanza na wewe.
Taarifa
Mlitumia njia gani kuwafikishia kwa taarifa?
tunawatumia, tunawafikishia, na hata kabla hii tangazo mwanzoni, nadhani kwa mwezi wa 6 pale tuliwatangazia vile vile wafanyabiashara na wote wenye mapenzi mema kutaka kupangisha pale, na hata tulipata mwitikio mkubwa wa watu walikuwa wanajaribu kuingia kwenye mfumo, lakini kwa sababu muda ulikuwa bado, tukawaambia kwamba wewe na subira, muda utakapofika tutawajulisha. Kwa hiyo tulianza kuandaa kwanza.
Shedrack, karibu sana. Tayari kuna watu ambao wamekwisha pata vyumba vya biashara hapo kama malalamiko yalivyo?
Asante ndugu mtangazaji, kama ulivyokwisha kueleza, mradi wetu umekwisha kufunguliwa rasmi na tayari tumekwisha kuanza kupokea maombi kwa maana ya kulaunch kwenye mnada na waombaji wameshaanza kujisajili. Hatua tulionayo sasa hivi ni usajili, ni usajili na ni usajili pekee. Ikifika tarehe 18 ya mwezi huu, Mungu akijalia, ndipo hapo sasa mnada utakuwa umefunguka tayari kwa wale waombaji kuanza kuingia kwenye mnada na hatimaye kuweza kushinda kupata fremu husika.
Kwa hiyo bado hakuna watu ambao wamekwisha pata vyumba vya biashara pale.
Si kweli.
Vyumba viko vingapi?
Tuna jumla ya vyumba 148.
Na kwa nini kwenye mfumo inaonekana idadi hiyo ya vyumba?
Katika utoaji wa mnada au katika mfumo wa mnada umegawanyika katika sehemu mbili. Kuna mnada wa wazi, open auction, lakini we have a closed auction, mnada fungwa ambao umefungwa kwa ajili ya watu fulani wa kutoa huduma mahususi. Kama unavyojua jengo letu lina jumla ya sakafu tatu na dhumuni letu ni kwamba sakafu zote ziweze kufanya kazi. Na sisi tunataka
Hivyo vyumba vingine vina watu maalum ambao watapata.
wataingia kwenye mnada unaitwa closed auction. Kwa hiyo kama ni mabenki tofauti.
Kwa hiyo kuna minada tofauti tofauti ambayo itafanyika.
Sasa hivi tumeanza na open auction.
Open auction ndo ambayo ina hivyo vyumba 35.
Sasa hivi 39 jumla, 35 na vyumba vinne kwa ajili ya ofisi, jumla 39.
39.
Vyumba vilivyosalia tutavitoa kwenye closed auction. Kwa hiyo tunakuja na huduma mahususi. Mimi natoa huduma ya kibenki, mtashindanishwa kwenye rumu ya kibenki. Wewe unatoa huduma ya dawa pharmacy, mtashindanishwa kwenye rumu ya pharmacy, kwa sababu tunataka floor zote zifanye kazi.
Kwa hiyo hii awamu ya kwanza ni kwa ajili ya wafanyabiashara wa aina gani?
Biashara mchanganyiko.
Mchanganyiko. Sawa sawa.
Biashara mchanganyiko.
Sasa kuna wale ambao walikuwa wanafanya biashara pale, wengine wanasema walipisha na wakaahidiwa kwamba watapewa kipaumbele. Kipaumbele gani wanapata au mnaweka katika kundi gani?
Asante ndugu mtangazaji. Kipaumbele wamepata kipaumbele kikubwa sana na Manispaa ya Kinondoni imejaribu kulizingatia hilo kwa namna ya kipekee. Kwanza, jumla ya waombaji au wale waliopisha lile eneo katika kwa ajili ya kupisha ujenzi ambao tunao sasa hivi ni jumla ya wafanyabiashara 1500. Wewe mwenyewe umekwisha kusema una jumla ya vyumba 148 tu. 1500 kwa ratio ya vyumba 148 kwa namna yoyote ile haviendani. Utakachotumia pale ni namna ya ushindani wa soko. Atakayeweza kupata basi atakuwa amenufaika kupata. Wale watakaokosa bado halmashauri imeweza kuwazingatia kwa kutengeneza mradi pembezoni na ule mradi unaoona wa jengo la stendi. Kuna soko la machinga kwa kola ambalo halmashauri imewekeza vya kutosha, kwanza kwa kuweka ruti ya daladala, vyoo vya kisasa, Pia kwa kuweka vibanda mahususi na meza takriban 300 zinafanya kazi na zinaweza kuhimili wafanyabiashara 1000 kwa wakati mmoja.
Ambalo linaendelea kufanya kazi hivi sasa.
Kwa hiyo tunawaomba wale ambao watakuwa wamekosa kwenye mnada wasisite kwenda kujumuika nasi kwenye soko la Machinga Coca-Cola.
Kwa ambaye hajui sasa kutumia mfumo huu, tunaona hata matangazo mfumo wa Tausi, mfumo wa Tausi, lakini ambaye hafahamu na ana nia ya kupata chumba cha biashara pale azingatie nini?
Sawa. Tunamkaribisha sana, na halmashauri ya Kinondoni imejipanga vizuri kupeleka hiyo elimu na taarifa. Tuna vituo 6 vya mapato. Tuna kituo eneo la Bunju inachohudumia kata za Bunju, Mabwepande na Mbweni. Tuna huduma katika kituo cha Kibo kinachohudumia kata ya Wazo, Kunduchi. Tuna huduma katika kituo cha Mwenge kinachohudumia Mlalakuwa kote huko, Makongo, Mwenge yenyewe pamoja na mpakani, maeneo yote hayo yanahudumiwa pale. Lakini pia tuna kituo kingine Mikocheni, tuna kituo kingine Namanga. Jumla ya vituo 6 vya mapato. Vyote huko kuna stafu wetu wabobevu. Fika pale utaelekezwa namna moja mpaka nyingine ya kuweza kuhakikisha kwamba umejisajili na hatimaye kuweza kushinda mnada.
Elimu inapatikana huko. Na kituo kile cha kisasa kabisa lini kitaanza kutumika?
Elimu inapatikana kule.
Kwa mwisho.
Tunatarajia mwanzoni mwa mwezi wa 11. Mungu akipenda tutakuwa tumeanza.
Asante sana. Tutatafuta muda ili tuzungumze zaidi kuhusu uwekezaji huu ambao bila shaka ni kuongeza mapato katika manispaa ya Kinondoni na kitovu cha uchumi.
Na ni kitovu hasa cha uchumi katika manispaa ya Kinondoni.
Tunaona sasa mna Mwenge, lakini makumbusho pale itakuwaje pia?
Lakini vile vile bado kuna nafasi nyingi tu, lakini vile kuna soko la Bwawani na lenyewe watu wamechukua, kuna baadhi walichukua lakini wamefunga frame. Kwa hiyo tunawakaribisha vile vile waweze waombe waje pale, nafasi bado zipo, tuna nafasi tele sana.
Waombe. Kwa hiyo nafasi zipo. Asanteni sana. Mtazamaji, hao ni wageni ambao tumezungumza nao hapa kutoka Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni wakieleza sintofahamu kuhusu upangishaji wa vyumba na wamejibu maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na kueleza hivyo vituo ambavyo unaweza ukafika na kupata elimu. Tunaendelea na taarifa nyingine.